Ni mwendelezo wa ripoti kutokea hapa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, yanakofanyika maadhimisho ya sherehe za uhuru wa Tanzania bara yakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na hapa nakupa nafasi ya kuona video ya wanajeshi ambao ni makomando walivyotumia helikopta kuingia uwanjani.
Bado kaskazini mashariki mwa uwanja inakuja helikopta nyingine ambayo itafanya rappelling ama kushuka kwa kutumia kamba kwa spidi ama kwa kasi sana. Shikilia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama unavyoona wanashuka kwa miondoko mbalimbali. Hiyo ni mishuko mbalimbali wakiwa wanawahi kwenye eneo lao la uwajibikaji. Tayari zoezi la kushuka kwa kasi na kwa mishuko mbalimbali limekamilika. Wanatekeleza jukumu na hivi punde wataondoka kwenye eneo hili wakiwa wananing'inia kwenye helikopta. Bado ile helikopta ya doria inaendelea kufanya doria kwenye eneo letu. Inakuja sasa ile helikopta ambayo itawatoa kwenye eneo hili na kuwapeleka sehemu salama baada ya kumaliza jukumu lao eneo hili. Hapo sasa wanajifunga kwenye hiyo kamba ambayo wataondoka nayo. Wapo askari pamoja na kiongozi wao, wanahakikiana kama wako tayari kuondoka. Kama unavyowaona Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tayari wameshaanza kunyanyuka, tayari wanaanza kuondoka. Hapo ina maana jukumu limekwisha kukamilika.
Na wanaondoka kama mnavyowaona. Tuwashangilie, tuwashangilie, tuwashangilie. Jeshi la wananchi tuwashangilie, wananchi tuwashangilie. Anapeperusha bendera ya Tanzania ya miaka 60 ya uhuru. Tanzania imara, kazi iendelee. Wataenda kusini mwa uwanja ambapo ndipo itakuwa sehemu salama ya wao kutua baada ya kumaliza jukumu lao kwenye eneo hili. Ni umahiri wa ajabu wa jeshi letu. Bado ile helikopta ya doria inaendelea kufanya doria kuhakikisha kwamba wale ambao wako juu wanatua salama bila kupatwa na mapigo yoyote ya adui. Napenda niwatahadharishe ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, askari hawa wamepata mafunzo maalum. Tafadhali usijaribu kwa namna yoyote kufanya zoezi hili nyumbani kwako. Usijaribu kwa namna yoyote. Haya ni mafunzo maalum ambayo yanatolewa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kama mnavyoona bendera yetu inapepea. Miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee.